Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Huyu akiulizia swala ya itikafu, salatul itikaf, anavyosema yeye, mimi nanukuu. Vipi naswaliwa na ni lazima mtu aswali hiyo salatul itikafi kwenye msikiti na iwe ni kwenye kumi la mwisho, na ni lazima ule msikiti utoe chakula kwa kuwa umetaka watu waje kukaa itikafu. Kwanza, hakuna swala inaitwa salatul itikafu, kwa sababu itikafu ni kitendo na swala ni kitendo kingine. Itikaf ni nini? Itikaf ni kukaa msikitini kwa nia ya itikafu, ni ukae msikitini kwa nia ya itikafu. Itikafu ni ukae msikitini, nia na madhumuni ni kwa ajili ya itikafu. Kwa hiyo anayekaa msikitini ikiwa hakutia nia ya itikafu hawezi kupata thawabu za itikafu. Sharti ya itikafu ni lazima utie nia ya kuwa wewe nia yako ni kukaa hapa msikitini. Tarabbusul muslim fil masjidi bimuddatin muayyana, ni kuilimatiza, yani kukaa Muislamu katika msikiti. Sharti iwe ni msikiti. Kwa nini tukasema msikiti? Kwa sababu kuna sehemu zinaitwa musalla. Musalla si msikiti, ni sehemu imewekwa kwa ajili ya kuswali, lakini haikuwa ardhi yake haijawakifiwa kwamba hii ni ardhi ni wakfu lillahi taala, ni wakfu kwa ajili ya msikiti. Kwa hiyo mahala pakiwa ni musalla hapafai kuketi itikafu. Mu'tamad ni kuwa ni lazima ile mahala iwe imewekwa lengo na madhumuni si jingine ila ni kutumike kwa ajili ya ibada, na utie nia ile itikafu. Na itikafu ni sunna, haiwi lazima ila ukijilazimisha. Kwa maana unaposema nimejilazimisha nafsi yangu kukaa kwenye huu msikiti kwa muda fulani, sasa kwako itikafu inakuwa ni itikafu ya lazima kwa ule muda uliosema. Kuna tofauti gani hapa? Ukitia nia ya itikafu tu kwamba mimi naenda itikafu msikitini, asli hii yawa ni sunna, wafaa wakati wowote kutoka. Ina maana ukitoka hata kwa dharura, ukirudi lazima utie nia nyingine. Lakini ikiwa itikafu ni ya faradhi, mathalan ukasema nataka kwenda kuketi itikafu ya faradhi kwa masaa mawili, hufai kutoka ila kwa dharura isiyopingika. Kwa mfano msikiti wa wakamoto, kwa mfano umeshikwa na haja na hakuna choo pale msikitini, wafaa kutoka. Lakini ati umeitwa kazini, kumetokea dharura kazini, la, ila kutokea dharura ya kuokoa maisha ya mtu. Lakini dharura ya kikazi tu hivi hivi, kuna mahesabu yatakujulikana, Na katika makosa tunayoyafanya ni kwenda itikafu alafu tukawa chati. Itikafu atakawewe ukikaa uishughulishe na Qur'ani, uishughulishe na kumtaja Mwenyezi Mungu, kuleta istighfari, kuleta adhkari, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Kwa hiyo itikafu si swala, itikafu ni kitendo. Sasa huwa ni bora ikiwa wewe uko kwenye kitendo cha itikafu kukithirisha kuswali. Ni bora ikiwa wewe umekwenda kukaa itikafu kukithirisha kuswali. Na ni uzuri kukaa itikafu kwa wanaume na ni uzuri kukaa itikafu kwa wanawake. Ila mwanamke ikiwa ameolewa, si sunna kwenda kukaa itikafu bila ya idhini ya mume wake. Shati mume akupe idhini, hata kama mume amekwenda kukaa. Sema sasa si wewe mwenyewe uko msikitini, sasa na mimi nikae tu nyumbani. Kule kumsikiliza mume wako kwa kukaa nyumbani ni thawabu zaidi kuliko kwenda kukaa msikitini itikafu. Na iwe yule msikiti wanawake watakuwa na sehemu yao na wanaume sehemu yao, sio mwende mkajikalia itikafu kama ulioko kwenye ndege mtangamaniko, hiyo si itikafu, itakuwa ni mambo mengine. Kwa Kwa hiyo itikafu ikiwa ni ya sunna, wafaa kutoka wakati wowote. Itikafu ikiwa ni ya faradhi, hufai kutoka ila kwa jambo la dharura, kumsaidia mwenzako ana shida, ana matatizo, kwenda kumpeleka mgonjwa hospitali, hizo ni dharura. Lakini itikafu haina muda maalumu kwamba lazima ukae siku nzima. Si lazima ukae siku nzima, waweza itikafu mathalan, mimi nimeingia kuswali ya dhuhuri, nikiingia tu msikitini nikasoma dua ya kuingia msikitini. Baada ya kusoma dua ya kuingia msikitini nikatia nia pale pale. Kwa mfano, sijakwambia ni lazima useme maneno haya, lakini ni lazima maneno kama haya yawe kwenye nia yako, yawe kwenye moyo wako. Lillahi alayya an a'takifa fi hadha almasjid muddata iqamati fihi. Maana yake ni nini? Nimejilazimisha nafsi yangu kukaa itikafu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu muda nitakapokuwa ndani ya msikiti. Ule muda wewe uko ndani ya ule msikiti waandikiwa thawabu za itikafu mpaka utoke. Lakini umeingia kuswali tu, hukunuilia itikafu, utapata thawabu za kuswali, utapata thawabu za itikafu. Ndo ni uzuri kila mtu akiingia msikitini anuilia itikafu kwa muda ule atakuwa msikitini tu. Ule muda wewe uko msikitini tu upate zile thawabu za itikafu. Bila ya kutia nia huwezi kupata thawabu, kwa sababu itikafu ni amali, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia innamal a'malu binniyat, amali yoyote haisihi mpaka iwe na nia. Kwa hiyo nia yako katika kukaa hapa msikitini ni ipi? Nia yako kupatikana hapa msikitini ni ipi? Tia nia yako, tia makusudio yako yapate kujulikana ili upate thawabu za kukaa sehemu kama hiyo. Ama je, ni lazima imamu ametangaza tutaanza itikafu, watu wapikie watu chakula? La, yeye amewakumbusha tu, sala la mkumbusho, mpewe na chakula, mjipenda sana nyinyi. Lakini ikiwa kuna uwezo ni bora ajitolee, ni bora. Lakini suala kuwalisha watu waliokaa itikafu na kufuturisha walofunga, bora kuwafuturisha walofunga. Manake mara nyingi utakuta itikafu kwetu zapatikana ni watu wakimaliza kufuturu waende msikitini mpaka wale daku mpaka waswali alfajiri. Sawa, kumpa mtu suhur ni thawabu, kumpa mtu chakula cha daku ni thawabu, lakini kumpa mtu chakula cha futari ni thawabu zaidi. Suala jingine hapa ameuliza, je, yafaa mtu kutawassal kwa ahli al-Badr, kwa wale watu waliohudhuria vita vya Badr? Kabla kusema yafaa au haifai, hapa lazima tugusie masala na mimi nishazungumza ni nini kutawasali. Je, kutawasali ni kumuomba mtu? La, kutawasali ni kuomba kupitia. Allahumma inna nas'aluka bil Qur'an, si twakuomba kwa Qur'ani, sisi twakuomba bisalati alqaima. Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, e Mola mwenye ulingamanifu kama hunu, wasalati alqaima, na swala imezosimama, ati Sayyidina Muhammad. Sasa tawassul ni kuomba kupitia. Kama pale mwambie hapo mtu bwana, na kuomba kwa ajili ya mayatima. Sasa si mimi nimeomba kupitia hawa mayatima. Sasa pale unapomwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba kwa sifa zako, yani mimi naomba kupitia sifa zako, na kuomba kwa majina yako, mimi naomba kupitia majina yako. Sasa na kwa Ahli al-Badri, mimi nakuomba kwa hawa waja wema. Na sisi twajua kuna hadithi sahihi haipingiki ya watu watatu walioingia kwenye pango, cave, sijui mnahitaje cave, kwenye pango watu kama wale, likateremka jiwe likaziba ule mlango, wakaambizana kwamba kila mmoja ataje yale mema ambao kwamba ameyafanya kwa ajili ya Mungu, hakuna nia nyingine. Wa kwanza akataja la kwanza, wa pili akataja yake, watatu akataja, na kila mmoja akamwambia, ya Rabbi, ikiwa mimi nimefanya amali kama hini, sikiliza hapa ndo muhimu sana, ikiwa mimi nimefanya amali kama hini kwa ajili yako wewe tu na kuomba kwa ajili ya kuwa mimi nimefanya hii amali, tuondoshe dhiki hii. Aliomba kupitia amali njema. Na mimi ninapotawasal kwa Ahli al-Badri, si kwamba Ahli al-Badri ni Sayyidina Abubakar kama Sayyidina Abubakar, ni Sayyidina Abubakar alikuwa na wema wa kuhudhuria vita vya Badri, ni Sayyidina Umar alikuwa na wema Ni ule wema. Watu kinachowapa tashwishi, kwa nini utawasali kwa maiti? Mimi sitawasali kwa yeye amekufa. Mimi natawasali kwa kuwa yeye alikuwa na mema. Mimi Izudini ni mimi nafa, lakini mema hayafi. Mema hayafi wala mema hayabadiliki. Huwezi kuja kutawasali na mimi kwa kuwa mimi sina mema, kwa sababu waliokufa ni wingi. Mbona hukutawasali na wale makafiri? Umetawasali na hawa Ahlul Badri, kwa sababu Ahlul Badri walihudhuria watu aina mbili. Walihudhuria watu aina mbili, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mbona hutawasali kwa wale waliokuwa Badri pia si Waislamu? Kwa sababu wajua hawana mema. Hawa ni kwa yale mema waliokuwa nayo. Tuelewe vizuri. Ahlul Badri mathalan, mimi nikisema je, yafaa kutawasal kwa Ahlul Badri? Nini maana Ahlul Badri? Ni watu waliohudhuria vita vya Badri. Waliohudhuria vita vya Badri kuna Waislamu, kuna na wasiokuwa Waislamu, kina Abu Lahab na kina Abu Jahli. Abu Lahab hakuhudhuria, kina Abu Jahli, kina Umeya, kina Utba, kina Shaiba, kina. Mbona hutawasal kwa hawa upande wa pili? Kwa sababu wajua hawa hawana mema. Hawa mimi sikutawasal na wao kwa kuwa ni wao, kwa yale mema yao. Kwa hiyo kutawasal kwa mema haijakatazwa. Kina takwambia lakini huyu maiti ye mwenyewe hawezi kunufaisha kitu. Kwani hai ye mwenyewe hawezi kunufaisha? Mimi naweza kukusaidia jambo bila amri ya Mungu? Wajua, ukiitakidi kwamba yafaa kutawasali kwa alokuwa hai, haifai kutawasali kwa alokufa, kwa kujenga hoja kwamba huyu uko hai, huyu amekufa, ni kwamba Mungu aliyokuwa hai aweza kumpa uwezo, aliokufa hawezi kumpa uwezo. Sisi itikadi yetu Ahli Sunna wal Jamaa, mwenye kunufaisha hakikatan ni Mwenyezi Mungu. Binadamu ni majazi tu. Unasema nilikuwa nife mimi kama si daktari. Daktari hawezi kukubakisha wewe uhai, lakini twakusudia majazi. Lao si taufiki ya Mwenyezi Mungu kumpa huyu daktari, mimi ningekuwa nimekufa, ningegongwa na gari, lao si fulani, lao si dereva kushika breki, lao si Mwenyezi Mungu. Lakini haya sisi husema angeuawa lao si polisi kutokea. Sasa polisi ndo wanaokoa mtu na mauti au ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwani anayekufa hufa ni fulani au ni wakati wake umefika? Kwa hiyo anayenufaisha hunufaisha kupitia Mwenyezi Mungu, na anayedhuru hudhuru kupitia ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa awe ni hai, sawa awe ni alokufa. Na sisi tuna dua twaisoma kwa kila swala ya maiti, Allahumma, e Mola, la tahrimna ajrahu, usitukoseshe thawabu za huyu maiti, sisi tunataka thawabu zake. Wala taftinna, usitufitinishe, yani sisi tusikosane baada ya huyu kuondoka. Yani huyu maiti ameondoka, sisi kawa ndio sababu ya fitna kwa ajili ya yeye kufa. Ina maana sisi tunaweza kuwa wazuri kwa kufa huyu, na sisi tunaweza kuwa wabaya kwa kufa huyu. Huyu huyu maiti ametusababisha sisi tukawa wazuri, huyu huyu maiti ametusababisha sisi tukawa wabaya. Kwa hiyo kutawassal, kuomba kupitia, kutawassal ni kuomba kupitia, si kukiomba kile kitu. Mimi nikitawassal kwa Qur'ani, sijaiomba Qur'ani, nimemuomba Mungu kupitia Qur'ani. Mimi nikitawassal kwa Mtume, sijamuomba Mtume, nimeomba kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikitawassal kwa amali njema, sijaziomba zile amali njema, nimemuomba Mwenyezi Mungu kupitia zile amali njema. Nishati tufahamu. Tukisha kufahamu haya, itatubidi tuwafahamu ni nani watu wa Badri. Mimi nitakupa hadithi moja tu ya watu wa Badri ujue ni nani. Ni watu walioambiwa na Mwenyezi Mungu, fanyeni mutakalo, Mungu ashawasamehe dhambi zenu. Sasa watu waliosamehewa dhambi hufa ni watu wanapendwa na Mungu, hawapendwi na Mungu. Ni kama kumwambia ya Rabbi, hawa watu uliowapenda, mimi nakuomba kupitia watu kama hawa, nipe kadhaa, nataka kitu kadhaa, naomba kitu kadhaa, najilinda na jambo kadhaa. Na katika jambo ambalo kwamba tunalifanya silo lililowekewa ni kusoma Albadiri kwa ajili ya kumharibia, kumpoteza mtu, kumuua mtu. Na kumbe Albadiri yataka mtu akikuibia usome Albadiri, Mungu amuongoze, Mungu amwachishe kazi kama ile, Mungu amsulihishe, Mungu amuondoshee tabia mbaya kama ile, Mungu amuongoze. Na Albadiri imejaribiwa sana kwa wagonjwa, Mungu kuwapa afia. Kwa asokuwa na kazi, Mungu kumpa kazi iliyokuwa nzuri. Kwa watoto wasosikia, Mungu kuwasuluhisha. Kwa mke asosikia, Mungu kumsuluhisha. Kwa mume asosikia, Mungu kumsuluhisha. Kwa mshikaji uzinzi, Mungu kumuondoshea mambo kama yale. Kwa mwenye madeni, Mungu kumsahilishia kulipa madeni kama yale. Kwa mambo mengi imejaribiwa na imepatikana 100%. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kuombwa ukamtajia anayempenda, ila apenda kukuonesha kwamba hawa nawapenda mimi, hawa nafurahi nikitajiwa mimi. Swala jingine amesema mtu ametoka kwenda kuswali tarawehe, akenda akapigiwa simu, kuna mtu mgonjwa, kuna ataka kupelekwa hospitali, hakuwahi kuswali tena tarawehe mpaka asubuhi. Manake asiseme akimaliza watu washaswali, swali peke yako. Tunataka tuelewe kuswali tarawehe na jamaa na kuswali tarawehe peke yako ni sawa. Ni uzuri tu swali jamaa, lakini haimaanishi asoswali jamaa hakupata tarawehe. La, waweza kuswali tarawehe peke yako, haina tatizo, ni sawa sawa na ule alioswali msikitini. Sasa hukupata wewe, umechelewa, umeikosa jamaa kwa dharura yoyote, iswali. La, haikuwezekana, ulikuwa na mgonjwa kwenda kumsimamia mpaka amekuwa sawa ule mgonjwa, kumeshaswaliwa, kumeshaingia alfajiri. Mungu atakupa zile thawabu, Mungu ajua nia yako. Suala jingine asema kawaida mume akiwa na wake wawili, watatu, wanne, kuna kitu chaitwa alqasama. Alqasama ni nini? Ni kugawanya siku. Kugawanya siku si lazima mpaka uanze kwa mmoja. Ina maana lau mimi sitokwenda kulala na yoyote, nitakuwa nikiita tu ule mke fulani, njoo hapa. Yaani wao wako majumbani mwao na mimi nyumba umeikodisha wewe au nyumba ni yako wewe. Mathalan, mtu ameoa wake wanne na ana nyumba ina flati 5, kila mmoja akampa flati yake na yeye mwenyewe ana flati yake. Yeye hendi kwa yoyote, yeye huagiza take away, yeye weka wifi ile. Mke akamwambia hey, kesho nataka wewe uje, kesho nataka wewe uje. Huyu huambiwa hana kasama, kwa sababu hajenda kwa yoyote, wake wanakuja kwake, huyu hana kasama. Kasama ni wewe uende kule kwa mke. Ukishakwenda kwa mmoja ni lazima uende kwa wapili, ni lazima uende kwa. Sasa kugawanya hutegemea wewe wewe mume, hutegemea wewe mume. Waweza kugawanya kila mtu siku moja, waweza kugawanya kila mtu nusu siku, ewe siku mbili, siku tatu, wiki wiki. Sasa unapogawanya siku moja moja, ina maana siku ni masaa 24. Ina maana na masaa 24 ikiwa ni ya number 1, yale masaa 24 hufai kwenda kwa number 2 au number 3 au number 4, hufai, ila kwa dharura isiyopingika, na ni lazima uende kwa dharura ile ile. Mathalan, umetokewa, kuna faili yatakikana na faili ile iko kwenye safe, maanake huwezi kumtuma mtoto wako wala huwezi kumtuma mfanyikazi wako, iko kwenye safe, na safe kama ile unao password ni wewe au pin unayo wewe, lazima wende, nenda, ingia, chukua safe utoke, chukua hiyo faili utoke. Hufai kumhug, hufai kumkiss, hufai kumshikashika, na ukifanya utapata madhambi, ukifanya utapata madhambi. Ukenda kwa dharura hutolipa kule kwingine. Ikiwa umekwenda bila ya dharura, Ni mke wako tu amekupigia simu, mume wangu nimekumisi, hebu ukitoka msikitini leo njoo tafadhali tu nikuone. Wewe ukaenda kutaka kumridhisha, ni lazima uzilipe, na kwa huyu uende, na kwa huyu uende, na kwa huyu uende. Haifai kwa mume mwenye mke zaidi ya mmoja kwenda kwa mke ule mwingine siku ya zamu ya huyu, ila ikiwa ni kwa jambo halina budi, ni dharura, ni mgonjwa. Tena iwe ni kweli, lau mke akakudanganya, mume wangu mitabani, kumbe ataka kukuona tu, ukenda una nini mke wangu? Ah, mahaba tu. Sawa, nimeelewa. Siku ya pili mwambie bosi, jana juzi siku yake yeye sasa, juzi nilipokuwa kwako nilipigia simu nkaja ukanambia nina mahaba, ujue nenda na kwa wale wengine. Ah, kwa nini uende? Kwa sababu nilifanya makosa kuja kwako na wewe si mgonjwa, ni lazima nilipe, nende kwa wale wengine. Na wewe mwanamke unaujua leo si zamu yako, ukamuita mumeo mukafanya ya kufanya, jua nyote wawili mwapata madhambi, mwaandikiwa zinaa, ingawa hamukuzini, kitakachopatikana si zinaa wala si mtoto wa zinaa, lakini mumefanya makosa kwa kufanya kitendo ambako hamuruhusiwi mufanye hicho kitendo. Mumefanya makosa kwa kufanya kitendo ambacho hamuruhusiwi kufanya hicho kitendo. Naam. Huyo swala lake auliza, ye amedhulumiwa. Mimi nilivyofahamu sasa, sijui atakuja alibainisha vizuri. Yeye amedhulumiwa, yeye amedhulumiwa. Nini hukumu yake? Hukumu yako hujadhulumiwa, ni kama wewe una pesa zako mahala huzijui, siku ukijua utajua utakuwaje? Umetafuta pesa zangu sijui zimepotea. Mara siku hiyo mtu amekuja kwambia, bwana wakumbuka siku moja ulinipa milioni 10 nikuwekee. Akasema mmezitafuta sana hizo, wallahi asante sana. Ndio huyo alokudhulumu, amekuwekea, atakuja akupe siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ittaqu dhuluma, ogope kudhulumu, fa innahu dhulumatu yawmal qiyama, kudhulumu hukusababishia wewe ukae kwenye giza siku ya Kiyama, mwangaza wako wote wa ibada utakuwa umempa yule ulomdhulumu. Na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi akasema, la hatoingia peponi anayestahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa mtu wa motoni. Yani lau umemdhulumu mtu si Muislamu, ujue hutoweza kuingia peponi mpaka umrudishie dhulma yake yule. Sasa hata nikimrudishia itamfalia nini? Wajua ule moto Mungu ameuweka kwa volt, atapunguziwa uende ukachomeke wewe. Wajua moto wa kupikia kuku mmoja ukitia kuku wawili huchelewa kuiva. Sasa badala ya ule moto ulikuwa mchomee peke yake, na wewe utakwenda kushirikiana naye kwa ile dhulma uliomfanyia. Suala jingine hapa ameeleza mtu ana sukari hawezi kufunga, afaa kutoa kibaba? Mwingine atakuja kuuliza ana pressure. Mwingine kwa ufupi mimi nijibu hivi, yoyote mwenye ugonjwa maradhi ambayo kwamba maradhi kama yale haiwezekani afunge, na maradhi kama hayo ni ya kuendelea, hayatarajiwi kupoa, hoyo moja kwa moja saumu yake ni kutoa kibaba, ni kutoa chakula, hana kufunga. Na hapa nigusie, sisi twajua mtu Ramadhani hafai kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, lakini kuna mgonjwa, mume mgonjwa mume mgonjwa, mke mgonjwa, mume mgonjwa, mke mgonjwa, hawafungi kutoa kibaba. Je, wakifanya tendo la ndoa hawana neno? Musifanye tu, lakini wakifanya hawana neno. Mgonjwa, mtu aliyokuwa safarini, lao wakafanya tendo la ndoa mchana Ramadhani hawana dhambi.
Wakifanya kwa kuwa wao wameruhusiwa kwa ajili ya ugonjwa au kwa ajili ya safari. Haya ndiyo yaliyoko katika madhhabu ya Imam Shafi. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba ana maradhi aina yoyote, alsa, sijui cholesterol, sijui nini, wewe maradhi, Mungu atuafu salama, kensa, haiwezekani kuishi bila ya kutumia dawa, haiwezekani kuishi bila ya kula, haiwezekani kufunga na maradhi yale ya kuendelea. Kwanza twamwambia Mwenyezi Mungu akupe afya, Mwenyezi Mungu akupe uzima, Mwenyezi Mungu awape ponyo. Pili twamwambia wewe huna saumu yako sasa ni ya kutoa kibaba, si ya kufunga. Huyu ameuliza yeye ana mguu wa kuengeza, mguu wa plastiki, mkono wa plastiki. Je, afaa kuswali nao? Madamu ni plastiki swali nao, hufai kuswali na najisi tu. Madamu si najisi swali nao, haina neno. Huyu ameuliza zaka za fitri ni kilo ngapi? Leo nimeeleza kwa urefu sana masala, leo nimeeleza. Wengine wanasema ni kilo 2 kwa mtu mmoja, wengine wanasema ni kilo 2.5, wengine wanasema kilo 3, wengine kama kwa Abi Hanifa mpaka kilo 4. Utatoa kile ambacho wewe wala, chakula kile ambacho kwamba wewe wala. Na uzuri toa ile sehemu ambayo wewe uko, ila kukiwa hakuna maskini ndo utatuma sehemu nyingine. Uzuri zaka zako toa ile sehemu wewe ulioko, ile ikiwa hakuna utatoa kwa ile sehemu nyingine, kwa ile sehemu ambayo kwamba kunao maskini, madamu kwenu hakuna maskini. Au wewe kwenu maskini wako, lakini si maskini hivyo kama ile sehemu nyingine. Kuna sehemu watu wahitaji kweli, maskini kweli, utawapa wao. Suala jingine hapa ameuliza, aliyeka nadhiri kila siku atafanya jambo fulani, kila siku atafanya jambo fulani, kisha hakutekeleza ile nadhiri, je, akafunga akalisha? Bado. Ukiweka nadhiri kufanya jambo haitekelezeki ila kwa kulifanya lile jambo, maadamu waweza kufanya lile jambo. Ila ikiwa mimi nimeweka nadhiri, na hii hutokea sana, watu hujisahau. Wajua mtu akipatikana na matatizo huwa uko tayari kwa jambo lolote. Mtu sangine huwa ni mgonjwa, akaona yeye hatoweza kupata matibabu, akaeka nadhiri, Mungu akinipoza nitafunga kila Jumatatu na Alhamisi. Akapoa, akasema mimi nitafunga maisha yangu Jumatatu na Alhamisi. Wakati ule yeye ni mgonjwa, huwa uko tayari kusema lolote. Amepoa, ni lazima afunge kila Jumatatu na Alhamisi. Amekuwa mgonjwa sasa hawezekani, au amekuwa mzee, ni lazima kila Jumatatu atoe kibaba na kila Alhamisi atoe kibaba. Nadhiri huendi katika alternative, huendi katika jambo la badali yake, ila ikiwa haiwezekani tena wewe kulifanya lile. Ikiwa haiwezekani, tutaangalia, nimeweka nadhiri mimi kazi yangu, nimeweka nadhiri nitaadhini mpaka kufa kwangu. Sauti imekupotea, utaadhini vipi? Umesamehewa. Nimeweka nadhiri nitalisha maskini mpaka kufa kwangu, huna tena uwezo, umefukarika, utasamehewa. Nimeweka nadhiri kila siku nitoe shilingi 50, hujatoa, zitoe kwa kila siku, ni deni. Nadhiri huwa deni. Kama nadhiri ni faradhi kama faradhi nyingine, ila nadhiri ni kujifaradhia kitu ambacho kilikuwa si lazima. Nimeweka nadhiri kumpa mamangu kila siku shilingi 1000, ni lazima umpe 1000 mamako kila siku, madamu hujampa ni deni, ukipata uzilipe. Sasa hata ukafunga haiwi badali ya nadhiri. Swala sema huyu adaiwa na mtu, lakini amtafuta yule mtu kumlipa hamuoni, amuulizia hajulikani, afanye nini? Ndia iliyoko ni hini, toa sadaka kwa kile kiwango anachokudai yeye, wewe toa sadaka, lakini kwa sharti, ikiwa amekufa imfikie, ikiwa hajafa akitokea utamlipa, na ile sadaka uliotoa kwa ajili yake yeye itarudi kwako. Utaconvert, Mwenyezi Mungu moja kwa moja ataibadilisha, ilikuwa thawabu zimfai yeye zitakufaa wewe.
Na waweza kumwelezea, bwana, mimi nilitoa sadaka zile pesa zako. Akikwambia sawa, akikuamini haya, hakukuamini wewe na yeye. Huyu ameuliza, je, mtu kunyoa nyele yamtoa kwenye kunyoa ndevu yamtoa kwenye Uislamu? Kuweka ndevu ni pambo na ni sunna katika sunna alozihimiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia uhfu liha, ziacheni hizi ndevu, wakusu shawariba, na punguzeni haya masharubu. Ajabu utamwona mtu umekata ndevu meliweka shwarubu, hata akitaka kuno mpaka aliinue. Sunna masharubu yapunguzwe au yanyolewe. Ziko riwaya zote, kupunguza au kunyoa, lakini ndevu ziatwe. Na kila ndevu zikiwa nyingi, Mtume swalla salam alikuwa ndevu kana yaakhudhu mimma zada ala qabdha, alikichukua inaozidi hapa. Na pia ni sunna kuziangalia zindevu zitane. Kuna watu wengine utaona madevu yamekorotana, yani hata akiingia mdudu hawezi kumtoa, haitakiwi. Uziangalie, uzitane, uzitie mafuta, uzifukize, usiwe ukipita unuka ndevu. Maana ndevu nyingine zina harufu, keti na mtu kamsikia swa hutoa zile ndevu. Ni pambo ndevu, ni sunna kuweka ndevu. Na katika makosa ni kumwaibisha mtu kwa ndevu. Midevu tu, hana sunna ila madevu tu. Yeye ana sunna ya ndevu, Mungu ambarikie, Mungu amtakabalie. Na wewe weka, au na wewe angalia sunna nyingine. Ni makosa kutiana ila kwa sunna. Ndevu ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alituhimiza sana. Bal baadhi ya madhehebu ni haramu mwanamume kunyoa ndevu. Na wewe ya nini kunyoa mpaka ukilala kitandani mtoto wako akishika kidevu aweza kuita ma ma, anaona kidevu kilaini. Weka ndevu. Swala huyu asema mke alitoka nyumbani, alinashize, alitoka kwenye taa akatoka nyumbani na sababu mumewe hajamwandikia mali yoyote, hajamwandikia mali yoyote. Akaenda kwa kadhi, akamwambia kadhi atakaivunje ile ndoa. Kwa swala lake anavyouliza, kadhi akaivunja ile ndoa. Je, ni lazima humume amwangalie eda na ni lazima amlipie zaka za fitri? Nataka tuelewe kuna mambo mawili. Kuna kupewa talaka ya kuwa wewe umeatika, kuna kupewa talaka kwa kuwa hii ndoa imefasihika. Kufisahi ni kuivunja. Kwa ufupi nikwambie hivi, kila talaka ambayo mume hastahiki kukurudia, kila talaka ambayo mume hana haki tena ya kukuregelea, talaka ya tatu, talaka ya kununua, kufisahi, kuvunja ndoa, kwamba hakuna tena ndoa baina huyu mume halazimiwi kuangalia wewe eda, wala mume halazimiwi kutolea wewe zaka za fitri. Eda utajiangalia mwenyewe na zaka za fitri utajitolea mwenyewe. Mume akikupa talaka tatu kwa mpigo, wewe mwanamume ukiwa hutaki mke akusumbue sumbue, mpe tatu moja kwa moja. Huna kumwangalia ila akiwa na mimba, huna kumwangalia eda wala kumwangalia sijui nini, atajiangalia mwenyewe, wala huna kumtolea zaka za fitri. Au mke amenunua talaka, talaka imepita kwa kununuliwa na mke, mume huna kumwangalia ule mke eda, wala huna kumtolea zaka za fitri. Au mke amekwenda kudai faskhi, sema mume wangu hafanyi kazi, mume wangu hawezi kulala na mimi. Mume akiulizwa akasema sijui ni tatizo hili limenijia ghafla, mimi siwezi kitu tena, akakubali. Sasa mke amedai tufisahi hii ndoa, yani tuivunje. Sema sawa, mfanye nini? Nitamdhulumu bure. Ikafisakhiwa. Ina maana mume hawezi kumrudia huyu mke, na talaka akinunua hawezi kumrudia mke. Utajiangalia mwenyewe eda, mke utajitolea mwenyewe zaka za fitri. Naam, tisona. Huyu asema alitumwa na mtu kitu akakinunua, kisha akamwambia yule mtu, nimepata Hichi yeye amenunua kwa dola 700, yeye akasema amepata kwa dola 1000. Nini hukumu yake? Hapa kuna masala mawili. Kuna mtu amekwambia ninunulie kitu kwa bei fulani, hufai kumzidishia. Kuna mtu amekwambia ninunulie kitu alafu mimi nitakulipa. Mwambie mimi bwana, hichi nimenunua kwa 1000, lakini utakuwa umesema urongo hapa. Mwambie mimi kabla huja, mwambie bwana hicho kitu ni kwa 1000, kabla huja kinunua nikitukue. Mwambie sawa sawa, kwa sababu 1000 700 zao 300 zangu. Lakini mwambie hichi kitu mimi nimekwenda kukinunua kwa 1000 na wewe umekinunua kwa 500, haifai, ni haramu. Kitu wewe umenunua kwa 500 ukamwambia hichi kitu nimekinunua kwa 1000, ni haramu. Waweza kumwambia hicho kitu mimi chauzwa shilingi 1000, wataka? Manake chauzwa shilingi 1000 kwa sababu mimi nikikinunua 500 nitakuongezea 500. Sawa? Masala ya pili ni kuwa bwana, mimi ninunulie kitu fulani kwa bei fulani, mwambie nikikipata chini ya hapo ni zangu, mweleze wazi. Au mimi nitakitafuta madukani kiko 1000, mimi nikakitafuta nipate kwa chini zaidi, sawa, kibakiacho nchangu. Lakini la, wewe kitu usiseme urongo, mwambie bwana, hichi nimekipata lakini uzanywa kwa 800 na kumbe uzanywa kwa 600, ni makosa, utakuwa umesema urongo. Huyu asema mwanamke Muislamu ameolewa na mume kumbe si Muislamu na yeye hakujua. Automatically ukijua, automatically huna haja kumwambia nipe talaka, ishavunjika ile ndoa. Automatically mume imebainika kuwa si Muislamu, kumbe alikuja tu msikitini akaoa, lakini si Muislamu, ile ndoa automatically imevunjika, kwa sababu hakuna ndoa baina ya Muislamu na asokuwa Muislamu. Na kinyume ni hivyo hivyo, mume ameoa mke kujua ni ule mke ni Muislamu, baadaye humuona na msalaba na ameingia kanisani, kumbe si Muislamu, ndoa automatically imevunjika. Huyu ameuliza mwanamke yuwaswali wakati gani kukiadhiniwa mpaka watu wamalize? Kukiadhiniwa tu wakati ushaingia, afaa mwanamke baada ya kujibu muadhini aswali kabisa, hata siku ya Ijumaa. Khatibu akipanda mimbarini, wewe waweza ukaswali kabisa ikiwa uko nyumbani. Ukiwa msikitini huwezi kuswali mpaka ungoje imamu. Lakini ukiwa nyumbani siku ya Ijumaa, kukiadhiniwa tu ile imamu akipanda kwenye mimbar, wewe swali kabisa. Huyu asema yeye ni mtu mzima, yuwapenda kufanya ibada, lakini ana wasiwasi saa zote, kila akitaka kufanya jambo huyo ana wasiwasi. Afanye nini? Akithirishe kuleta kusoma qul a'udhu birabbin nas, akithirishe kusema rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Kila akitaka kufanya jambo, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Na kusoma qul a'udhu birabbin nas ni nzuri sana kwa kusaidia kuondosha wasiwasi. Huyu asema amesalimiwa na mtu asokuwa Muislamu, amjibu vipi? Kiwa amekwambia salamu alaikum, wewe mwambie wa alaikum bas, wa alaikum bas. Lakini amekwambia salamu alaikum, mwambie salamu alaikum, na wewe mwambie hivyo hivyo salamu alaikum. Ama amekwambia habari, mwambie mzuri, hujambo, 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 si jambo. Huyu asema mtu ametongoza mwanamke wakapeana maneno ya mapenzi, maneno ya kufanya tendo la ndoa, na ni mwanamke si mke wake, nini hukumu yake? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia likulli shay'in lahu hadhun min zina, kila kitu katika kiungo cha mwanadamu kina hadhi yake ya zina. Zina ya mato akasema ni kutazama, zina ya mdomo ni kuzungumza, zina ya mashikio ni kusikiliza, zina ya mkono ni kushika, zina ya miguu ni kuenda. Kisha tupu mbili ndo zasadikisha yale matendo yote au zakanusha. Kwa hiyo ukizungumza matendo ya zinaa, tutakwambia umepata dhambi za zinaa ya kuzungumza. Ukisikiliza maneno ya zinaa utapata madhambi ya kusikiliza zinaa. Ukitazama utapata madhambi ya macho kutazama zinaa.
Kwa hiyo kila kiungo kina dhambi yake katika zina. Je, talaka tatu kwa mpigo zapita? 100%. Kwa madhhabu ya Abi Hanifa, kwa madhhabu ya Imam Malik, kwa madhhabu ya Imam Shafi, kwa madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, talaka tatu ni tatu. Na hii ndio alopitisha Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar mwenyewe alipitisha talaka tatu ni tatu. Huyu asema amepata hedhi akatahirika, baada ya siku 5 akaona uchafu uchafu. Ikiwa alitahirika kukatoka gapu ikawa haoni kitu, kisha kukarudi uchafu uchafu, uono ni uchafu uchafu kama ulivyosema mwenyewe, umeona uchafu uchafu, basi umeona uchafu uchafu. Uchafu uchafu sio hedhi, ni uchafu uchafu. Huyu ameuliza nini hukmu ya zakatu dain, zaka za deni kivipi? Mimi nimekopesha kwako wewe milioni 2. Mimi nimekopesha kwako wewe milioni 2. Zikapitiwa na mwaka, zile milioni 2 ziko kwangu, sijazifanyia lolote. Nini hukumu yake? Suala ni moja, mtu hutoa zaka kwenye pesa zake. Hizi milioni 2 ni zako, ni za kukopesha, ni za kukopesha. Pesa za kukopeshwa zaka zake ni kwa ule alokopesha, si alokopeshwa. Pesa za kukopeshwa anayetoa kutoa zaka ni ule alokopesha, sio alokopeshwa. Na wewe ulokopesha, sharia kwa kutunga maslahi, kwa kutofanyia uzito, imekwambia ikiwa una milioni 10 lakini 2 umemkopesha mtu, hizi 8 uko nazo mwenyewe, zimepitiwa na mwaka, tolea hizi 8, zile 2 una khiari. Ukitaka kuzitolea kabisa utazitolea, ikiwa hutaki subiri mpaka akulipe ndio utolee zaka. Narudia tena, wewe una milioni 10 zimepitiwa na mwaka, lakini milioni 10 zile cash ulionazo ni milioni 8, 2 ulimpa mtu nazo pia zimepitiwa na mwaka. Twakwambia mwanzo hizi 8 ni lazima uzitolee wewe. Zile 2 ukitaka toa kuanzia sasa, ili ukiregeshewa hazina zaka. Ukitaka subiri mpaka uregeshewe utazitolea zaka. Manake pengine hatakuregeshea tena. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.